Jina langu naitwa Innocent Lugha Bashungwa, ni mbunge wa Karagwe. Leo tunaposherehekea siku ya nane nane, siku ya wakulima, lazima siku hii isipite bila kuzungumzia changamoto za mkulima wa kahawa. Na nchi yetu inaenda kwenye malengo ya kufikia uchumi wa kati kupitia ujenzi wa viwanda, na katika hili lazima tuangalie comparative advantage za nchi, lakini ndani yake tuangalie comparative advantage za mikoa yetu. Sasa Kagera ni moja ya mikoa ambayo ina comparative advantage ya kilimo cha kahawa, na nashukuru serikali imeona namna ya kumkomboa mkulima wa kahawa ni kuweka mikakati ya kumpeleka mazingira ya kupata bei ya juu. Lakini nimeona changamoto lukuki zimejitokeza msimu huu ambao tumeenda kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani, yani mfumo wa ushirika. Lakini mfumo huu umeambatana na changamoto ambazo hatua za kutatua hizi changamoto ili mfumo wa stakabadhi ghalani uweze kumsaidia mkulima wa kahawa kupata bei nzuri, naona kuna hali ya uzembe na kukosa umakini. Kwa mfano, mkulima aliahidiwa kulipwa shilingi 1000 kwa kilo kama advance, yani malipo ya awali, lakini Karagwe kwangu kule na maeneo mengine ya Kagera mpaka hivi sasa kuna wakulima wamekopesha vyama vya ushirika zaidi ya mwezi hawajalipwa hiyo malipo ya awali ya shilingi 1000. Ukiangalia mkulima huyu kuanzia anavuna shambani kuchukua kahawa yake kuipeleka kwenye vyama vya msingi anahitaji kutumia hela. Kwa hiyo anapofika kwenye chama cha msingi, baada ya kupewa hiyo 1000 kwa kilo, anaahidiwa kwamba utarudi baada ya siku kadhaa, siku kadhaa inakuwa wiki, wiki inakuwa mwezi. Kwa hiyo hii imekuwa ni kero kubwa na kuna simanzi kubwa kwa wakulima wa kahawa, kwani unakuta mkulima huyu ana madeni ya ada za watoto, anauguliwa na mgonjwa nyumbani, alikopa kusafirisha kahawa yake kutoka shambani, ondoa zile gharama ambazo aliingia wakati analima kahawa hii shambani. Kwa mfumo huu wa stakabadhi ghalani, pamoja na nia njema ya serikali, bado kuna uzembe katika kusimamia huu mfumo uweze kumpa mkulima wa kahawa bei, yani utaratibu ambao utapelekea bei iwe nzuri. Na rai yangu kwa serikali ni kukaa sasa, tuko katikati ya msimu, serikali ilete wadau mezani. Nikizungumzia wadau namaanisha vyama vya msingi, vyama vikuu vya ushirika, bodi ya kahawa, wenye viwanda vya kukoboa kahawa, tume ya maendeleo ya ushirika, wizara, sisi wabunge ambao tunawakilisha wananchi hapo mezani, tujadili changamoto katika huu mnyororo wa thamani ya kahawa, kuanzia shambani kwenda mnadani. Hapa katikati tumekwama wapi? Nani amesababisha? Nani awajibike? Ili tuweze kuisaidia serikali kupitia huu mfumo wa stakabadhi ghalani kweli uweze kumfikisha mkulima wa kahawa na kumtoa kwenye umaskini kupitia kupata bei ya ushindani sokoni. Maana tusipofanya hivyo, kama mnavyojua, bei ya kahawa, sisi Tanzania ni price taker, yani forces za global supply and demand za kahawa ndio zina determine bei. Kwa hiyo kama nchi lazima internally tuwe tuna mikakati ya kuhakikisha tunajipanga vizuri, tunaleta ufanisi katika mnyororo wa thamani ya kahawa kuanzia shambani kwenda mnadani. Lakini pia ubora unazingatiwa, na moja ya faida ya ushirika na mfumo wa stakabadhi ghalani palipo na usimamizi makini ni kwamba tutaweza kutumia mfumo huu kuzingatia ubora. Ubora huu ndio utawezesha kahawa yetu itakapofika kwenye minada ya dunia iweze kushindana na kahawa inayotoka kwenye nchi nyingine.
Kwa hiyo rai yangu leo ni siku ya nane nane, maudhui na changamoto ambazo tutazijadili katika siku hii. Pia tumkumbuke mkulima wa kahawa, na natoa rai kwa serikali tukae tuangalie changamoto zilizojitokeza huu msimu wa kahawa, tuzitatue ili mkulima wa kahawa aweze kujivunia kuwa mkulima wa zao hili, lakini aweze kupata faida na matunda ya jasho lake. Nakushukuru sana.